Kwenye kipengele cha soga, na leo kwenye soga nataka tuongee something very sensitive ambacho kimetokea hivi karibuni, na haya ni mashindano ya Miss World 2018 ambayo yalifanyika China huko Sanya, na mshiriki wetu ambaye ni Miss Tanzania Queen Elizabeth amefanya vizuri, lakini hakufanikiwa kuingia kwenye wale washindi ambao tunasema kwamba ni washindi, lakini kwetu sisi bado ni mshindi. Kwa sisi tunauliza swali, je, tumemwangusha Miss Tanzania kwa kuto kupiga kura? Ukilinganisha, let me give you the statistics, yeah? Kuanzia mpaka mwishoni mwaka 2017 Tanzania ilikuwa na watumizi milioni 23 wa internet, sawa? Na kwa Facebook peke yake tu kuna watumizi kama milioni 6 hivi, sawa, wa Facebook. Uganda ambayo Uganda ilifanikiwa mshiriki wake kuwa Miss World Africa kwa mwaka huu 2018 kwenye mashindano ya Miss World, wao wana watumizi wa internet takribani milioni 17. Umeona? Na katika kupigia kura Miss World kulikuwa na sehemu tatu ambazo unaweza ukapiga kura, ambayo ni Facebook, kulikuwa na website ambayo www.missworld.com ambayo tungeweza kupiga kura kule, na pia kulikuwa na application ambayo inaitwa Mobster ambayo unaweza ukaingia kule ukapiga kura. Sasa tulikuwa tunaangalia, tunajaribu kucompare. Uganda ina watumizi mpaka sasa hivi mpaka mwisho wa mwaka jana ilikuwa na takribani milioni 17 ambao wanatumia internet. Tanzania mpaka mwishoni mwa mwaka jana tulikuwa tuna watumizi milioni 23 ambao wanatumia internet. Sawa? You see the comparison, right? Je, Watanzania tumemwangusha Miss Tanzania kwenye kupiga kura?
Kuna difference kubwa sana.
Kwa sababu vigezo vyote alikuwa navyo vyote, she was the best.
Yeah. Queen Elizabeth alikuwa,
Mimi mimi mmoja wapo kwa kumwangusha
She was the best.
yani mimi ni Miss Tanzania wangu.
Miss Tanzania. Miss Tanzania nimemwangusha kwa kweli.
Miss World.
Miss Tanzania this year I was supposed to vote. Nilikuwa naona watu wanajaribu sana kupost, lakini mimi naona kwamba ile labda watu waliokuwa wanapaswa ku promote ile wangetoa more information. Yani kwa mfano alikuwa ana trend kwenye page ambazo mimi ndo nazozifollow, lakini kwa mfano zile kuna zile page nyingine unaweza unaenda tu kwenye nanili yako unaona trending things, vilikuwa vitu vingine, watu habari nyingine ambazo tumeshaziongelea, lakini not her, sijamuona.
Yes. Yes.
Mimi personally I was so busy, yani sikuweza kumvotia kwa sababu I had my own personal things, lakini honestly speaking nilikuwa nataka kumvotia, but unajua ile more information, ukipata information rahisi. Kwa mfano kulikuwa kuna ile juzi hapa tulikuwa tumemvotia Deo nini, alitupa tu straight forward, tumeenda kwenye website nini, ka link kako pale. Sasa kuna watu sijui
What more information ulikuwa unahitaji?
more information in easier ways.
Kwa sababu with tukitoa mfano wa Deo alikuwa aggressive, like yo vote, anakuambia jamani vote vote.
Unajua kulikuwa kuna yes,
You have to vote.
Ulikuwa unataka watu watayarishaji wawe more aggressive kwako kwamba
more aggressive, yeah, more aggressive. Nione pale kwenye Insta Live, nione kwenye nanili nini zile trending topics. Unajua ukienda pale Instagram kuna zile trending topics, niwe namuona kila saa nikienda pale namuona.
Yeah.
At least na mimi ningenikumbusha kwa sababu kidogo yeah, nikiona vile sikumbuki na inanipita na mimi maskini.
Kwamba unatakiwa kuvote. Yeah. Mi nadhani okay.
But go on darling, I'm done.
Yes, nadhani sijui niseme mfumo ambao umetumika ndio ambao umetuponza sisi tukashindwa kumpigia kura za kutosha Queen Elizabeth. Ulikuwa unatoa statistics. Uganda sasa hivi wamepata sheria mpya ile ya udhibiti wa matumizi ya simu. Unatakiwa ukitumia internet kuna extra payment shilingi 200, you see? Lakini angalia hao watoto 17,000 ambao wamepambana mpaka wamemuingiza mrembo wao katika tano bora, ni kwamba ni walijitolea, walikuwa na ule uzalendo kwanza. Na nadhani pia hata matumizi ya Facebook na website kule kwa wako too advanced. Sisi ni watu ambao tunataka kutafuniwa na yani tuanze kumeza tu ndweng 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 because wacha nikwambie, mimi nimemwangusha Queen Elizabeth, sikupiga kabisa kura, lakini miaka 2 iliyopita wakati tumemtuma Diana Edward Lukumai, nilikuwa naenda Instagram because ilikuwa rahisi, ilikuwa tunapiga, unaenda kulike picha yake, unaenda kulike picha yake, it was very easy kwa sababu Instagram niko muda wote, niko wakati wote, naenda kusoma udaku, nikimaliza nikipatana na page za udaku zinampromote kupitia Instagram, pale pale naenda kufungua Miss World na like, ilikuwa
Yes, iwe rahisi sana kwetu kufanya.
Mimi hata sikuiona.
na like alipata nani nyingi nyingi nyingi, so
Unajua Diana alipata kiki sana. Yeah, alipata kiki sana lakini Ile unajua ile kama sijui alikuwa anamuongelea all the time nini, kwa hiyo alipata attention. Huyu hata tunatoka hapa tujampraise.
No, yani mimi nadhani system ya sisi ni watu ambao ni wavivu kuumiza kichwa. Huwezi mtuma Mtanzania kwenye application, anzisha app sasa hivi shoga. Anzisha application sasa hivi.
Ya umbea, ukiandika ya umbea.
Ukianzisha ya umbea watu watakwenda.
Ya umbea.
Umeshanielewa? Lakini si unaambiwa kaingize si namba ya simu, kaingize email address.
Yani ni scholar.
Hatutakagi kuumiza kichwa. So
Let me tell you. Sawa, let me tell you. Nipata information hapa kabla sijaanza kipindi kwamba Uganda wenzetu kuna kampuni moja ya simu, ambayo like a mobile network, sawa, sio ambayo inauza simu, ambayo ilitoa namba ambayo unapiga kura bure.
yeah. Yeah. Yes.
Wow.
Umeelewa?
Oh, yani
Yes.
Wow.
nadhani pia
Yes, kwamba
Wow.
ilisaidia kura bure kabisa.
unapiga kura bure.